Kwamba kwa taratibu za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, sasa hivi hatuna ruhusa ya kusema chochote, lakini tu itoshe kusema nimechukua fomu. Nawashukuruni sana.
Lakini mwanzoni ulisema huwezi kugombea ubunge, ni cheo kidogo sana katika level.
Itoshe kusema nimechukua fomu. Sasa
Na fomu umechukua kwenda kugombea wapi?
Kawe.
Kwa nini Kawe?
Itoshe kusema nimechukua fomu ya Kawe. Nawashukuruni sana.
Na unairudisha lini?
Nawashukuruni sana. Itoshe kusema nimechukua fomu.
Kwamba kwa taratibu za
Asanteni sana. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, sasa hivi hatuna ruhusa ya kusema chochote, lakini tu itoshe kusema nimechukua fomu. Nawashukuruni sana.
Lakini mwanzoni ulisema huwezi kugombea ubunge, ni cheo kidogo sana katika level.
Itoshe kusema nimechukua fomu. Sasa
Na fomu umechukua kwenda kugombea wapi?
Kawe.
Kwa nini Kawe?
Itoshe kusema nimechukua fomu ya Kawe. Nawashukuruni sana.
Na unairudisha lini?
Nawashukuruni sana. Itoshe kusema nimechukua fomu. Asanteni sana.
Ninaamini kabisa watiania wetu hao na vyombo vya chama vitakavyokuwa na dhamana ya kufanya chujio la awali mpaka mwisho, mtatupa watu sahihi, mtatupa watu sahihi wanaokipenda chama pasipo kujali uchumi wao mfukoni ukoje. Wanaokubalika. Hatusemi wewe huna uchumi halafu ukubaliki. Tunataka mtu ambaye jamii yake inamtambua, inamwamini, inamwelewa, anachagulika. Ukishaweza kuchagulika, mtu asikudanganye, fedha za uchaguzi zinakuja zenyewe. Tunataka mtupe watu ambao wanamwogopa Mungu, sio chama kimekupitisha, wanakuja watu wale na viara vyao uchwara, unatuuzia chama chetu kwenye jukwaa la watesi wetu. Haki ya nani? Tutaondoka na vichwa vyao. Sasa hivi tuko kwenye uchaguzi. Tuko kwenye uchaguzi. Tunazungumzia maisha ya watu, tunazungumzia damu za watu, tunazungumzia tumaini ya Watanzania ambao wamechoka CCM kwa vigezo vyote, na nyie mnajua. Ndio maana sasa hivi wamebaki kutisha watu kwa sababu ndio silaha ya mwisho. Wanajua tukienda bampa tu bampa hawana chao. Wakati ndio sasa. Tunaomba sana viongozi, tukipewa dhamana tuitendee haki dhamana. Huwa nawaambiaga watu siku hizi Mungu analipa mapema. Unajua zamani unaweza ukaharibu, Mungu anakusubiria kimtindo, sio? Siku hizi unafanya kitu cha hovyo, baada ya muda mfupi wale wanaomba juu, si wanarudi bwana? Si wanarudi wanajuta, lakini wanashindwa kurudi kwa sababu ya nini? Ya aibu. Tukakitendea haki chama. Tatu, mimi ni mbunge wa Dar es Salaam. Katibu mkuu ni mbunge wa Dar es Salaam. Tuna majimbo 10, Pwani wenzetu wana majimbo 9. Uchaguzi wa 2015, kama kuna jimbo tulipoteza, maana Kibamba tulishinda, Kinondoni tukashinda, Segerea tulishinda kwa sababu tuligawana kura. Kama kuna jimbo tulilipoteza kama kihalali, kama lipo ni moja, maana Kigamboni tulishinda, ni upya tu mgombea akazidiwa kete. Sio kama tunaona vizuri. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam yote ilikuwa imewiva, na nyinyi mnajua. Kwa mimi niwaombe makamanda, na huwa siku zote nazungumza na watu wangu, Kipindi cha Jakaya hakuna mpinzani, alienda kupiga kura, akarudi nyumbani akalala, akapiga skrabu, akapigiwa simu na mkurugenzi, njoo chukua cheti chako. Hayo hakunaga. Yaani mngekuwa mnajua yanayojiri kwenye chumba cha kukusanya matokeo cha majumuisho na ule People's Power. Kama mtu ana uzoefu huo atajua kwamba kama tunaweza kushinda 2005 na 10, 15 tukaongeza 2020 tunaweza kuchukua nchi kilaini. Mimi sijawahi kutangazwa kawe 2010 bila People's Power. Raia walikesha na mimi siku tatu. People's Power. Baba polisi ananiambia HALIMA, tuliza watu wako. 2015 ni People's Power. Kwa hiyo ni hivi, kapigeni mzigo. Msiende kufanya majaribisho. Kapigeni mzigo kindaki ndaki. Wananchi waamini kindaki ndaki. Wakuone majemedari wao kindaki ndaki. Wataenda.
Uteuzi. Wagombea wote mliotia nia muondoke na fikra ya kwamba tuko wengi wagombea wa nafasi mbalimbali. Mwisho wa siku chama kitateua mmoja wa kupeperusha bendera, wengine tutamuunga mkono, wengine tutagombea nafasi nyingine, wengine tutashirikiana kama jeshi moja kwa dhamira ya kuondoa serikali iliyoko madarakani, Chadema iingie kuongoza nchi, kuongoza Watanzania. Sasa tunapochukua dola, tunapoongoza serikali, tunapowatumikia wananchi, ukiondoa viongozi wa kuchaguliwa na wananchi ili kuiendesha serikali, tunahitaji viongozi vile vile wa kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali. Kwa mpo ambao wanachama wa Chadema kwenye kura ya maoni, kwenye uteuzi watasema sisi tunadhani huyu tumtangulize. Wale ambao hamtatangulizwa mbele, mtambue tunapokwenda kuchukua serikali, yapo majukumu mengine ya kuwatumikia Watanzania ambayo mtapatiwa ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele katika kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Sasa niwaombe sana watiania wa kanda hii ya Pwani, na hili nazungumza kupitia mkutano huu na watiania kote nchini. Mchakato wetu huu wa uteuzi tuepuke kabisa usiwe chanzo cha migogoro au kutugawa. Sisi tutazingatia katika taratibu zote misingi ya haki na misingi ya kidemokrasia kama chama, na hatutabagua mtu. Tunapotafakari kuhusu uteuzi, hatutabagua mtu kwa hali yake ya kifedha au kwa hali yake ya elimu au kwa hali yake au kwa jinsia yake, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, kijana wa kike au kijana wa kiume. Hatutabagua mtu kwa kabila lake. Tutamwangalia mtu anayekubalika, na naomba wanachadema mnapofanya mchakato wa uteuzi muangalie mtu anayekubalika, mtu anayeweza kuwatumikia vizuri Watanzania, mtu ambaye hatawaacha wananchi katikati wakati wowote, atakayesonga nao na kuwatumikia mpaka hatua ya mwisho ya utumishi, mtu ambaye ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda uchaguzi huu kwenye ngazi zote ambazo tunagombea. Sasa ili lakini kwa mamlaka iliyokabidhiwa ya katibu mkuu, ni watangazie tu wagombea wote tu nchi nzima ambao wanaendelea kuchukua fomu. Ni ruksa kwa kweli, kwa kuzingatia masharti yaliyomo kwenye utaratibu huu wa mwongozo wa kuendesha kampeni. Kwa sasa ni ruksa wagombea wanapokwenda kuchukua fomu kujitangaza mbele ya vyombo vya habari na mbele ya mitandao ya kijamii, ili sasa Ya maelfu maelfu ya wagombea wa udiwani, ubunge, maelfu ya wagombea waliosambaa nchi nzima na makumi ya wagombea wa urais, umma wa Tanzania utambue mtaji mkubwa pamoja na jitihada kubwa za serikali hii kujaribu kurudisha matumaini ya Watanzania nyuma, mtaji mkubwa na matumaini makubwa ambayo Watanzania wanayo juu ya Chadema katika maeneo mbalimbali. Ili kutoa mwito, kwa kuwa leo uchukuaji fomu umeanza rasmi. Uchukuaji fomu huwa unaambatana na mambo mengi sana yanayofuata baada ya hapo. Tafadhali wagombea kote nchini na watiania kote nchini, ikiwemo kanda hii ya Pwani, mzingatie misingi hii ya chama ili mfanye kazi ya uteuzi iwe rahisi sana, ya kidemokrasia, yenye kuzingatia haki, tupate viongozi waadilifu. Kiongozi akipatikana akiwa hakubaliki, lakini akapatikana kwa sababu ya kuhonga, akitokea mtu mwingine akamuhonga zaidi, kiongozi kama huyu anaweza kusaliti matumaini ya wananchi, akanunuliwa. Lakini kiongozi asiyenunua watu hawezi kununulika, hawezi kununulika. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, mchakato huu umefungua milango, demokrasia iko wazi sana kwenye chama, lakini demokrasia hii izingatie misingi ya haki ili itutoe vizuri.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.